Unaambiwa Sebastian ni katekwa, Rozanne katekwa. Mambo ya kwenye simulizi ya Hitman Driver, mambo ya kutekana tekana wakina Gamba yamehamia huku kwenye simulizi ya Rozanne. Bwana, katika sehemu iliyopita tumeishia pale ambapo Sebastian na Rozanne wametekwa, ndugu yangu. Sasa sijui itakuwaje, na inasemekana Sebastian ana kesi ya mauaji.
Hey,
hii kwetu surprise. So mimi tu akoje, huenda hata wewe msikilizaji. Sasa ungana nami kwenye hii sehemu ya 7, mzigo mtamu wa kuitwa Binti Rozanne kutoka kwake Saidi JR, tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Bwana, karibu karibu tupate kuendelea. Wewe kijana, nakuuliza kwa mara nyingine, unamfahamu huyu binti? Naam. Hapo Sebastian alijaribu kuvuta kumbukumbu, akatazama sura ile kwa umakini mno kwenye ile picha ambayo anaoneshwa, lakini kichwa chake Sebastian kilikuwa empty kabisa. Alikuwa hamjui huyo mwanamke anayeoneshwa. Akasema, mimi mbona huyu simjui? Sebastian alijibu kwa sauti kavu, na ndipo yule mzee akaendelea kuzungumza kwa uchungu kwa kusema, nisikilize kijana, huyu unayemwona hapa anaitwa Rebecca Dasanga. Ni binti yangu pekee niliyekuwa nimebarikiwa na Mungu. Lakini wewe ukaamua kufupisha maisha ya binti yangu Rebecca. Hey. Sebastian alishangaa, moyo ulimshuka. Ilibidi aulize, mzee, nimefupisha maisha yake? Yaani una maana gani mzee wangu? Mimi sijawahi kuwa mtu. Kijana, bado unakataa, si ndio? Unakataa ili uonekane wewe ni msafi kwa huyo mke wako mwenye mimba yako, si ndio? Sauti ya mzee Dasanga ilijaa kejeli. Kauli hiyo ilimfanya Sebastian ajue kuwa mzee huyo alikuwa anafikiri ya kwamba Rozanne ni mke wake, hali ya kuwa ana ujauzito. Hali hiyo ilimfanya Sebastian ahisi hatari kubwa mno kwa Rozanne. Sebastian akasema, sikiliza mzee wangu, mimi sikujui wewe ni nani mzee wangu, ila ninachokiamini mzee wangu, shida yako ni mimi, si ndio? Kwa basi nakuomba mwachie huyu binti aende, hana hatia yoyote. Ningemwachia, lakini kwa bahati mbaya ana damu yako tumboni. Kwa hiyo nyote mtakumbana na ghadhabu yangu vile vile kama vile mlivyokatisha uhai wa binti yangu Rebecca. Lakini mimi sijamuua binti yako, wala simjui. Sebastian alifoka. Una uhakika? Ndio. Kama nikikuonyesha ushahidi utakuwa tayari kwa adhabu yangu. Sawa, onesha. Nina uhakika mzee wangu umekosea. Umekosea mtu wa kumkamata, sio mimi. Sawa. Mzee yule alimtazama kijana wake mmoja, akamwamuru awashe laptop acheze video husika. Laptop iliwaka na mwanga wake ukawaka. Mwanga ulikuwa ni mkali msituni hapo. Video hiyo ilianza kucheza. Ilikuwa ni picha ya usiku miaka 10 iliyopita. Video hiyo ilimuonesha kijana Sebastian akiwa na gari lake la zamani akiingia kwenye gari nje ya klabu moja maarufu. Hapo kwenye hiyo video Sebastian alionekana akiwasha injini na kurudi nyuma kwa kasi bila kuangalia vizuri. Kwa bahati mbaya, binti wa mzee huyo ambaye ni Rebecca Dasanga akiwa amelala chakari alikuwa ameketi chini nyuma ya gari lile. Gari la Sebastian lilimsukuma, alianguka na kupigiza kichwa chake kwenye ukingo wa zege. Video ilionyesha Sebastian akisimama, akitoka nje, akimtazama binti yule aliyekuwa akivuja damu nyingi, na kisha kwa hofu Sebastian alipanda kwenye gari na kukimbia eneo la tukio. Video ilipoisha, Sebastian alihisi dunia inamzunguka.
Sebastian alishtuka. Kumbukumbu ilimrudia kwa kasi mno. Alikumbuka usiku ule miaka 10 iliyopita huko Kinyerezi Tabata. Alisikia mtaani ya kuwa kuna binti amekufa nje ya klabu, lakini hakuwahi kujua ya kuwa ndiye yeye aliyemsukuma kupelekea mpaka binti yule kufa. Vipi sasa Sebastian? Bado unakataa kwamba hukumuua binti yangu Rebecca? Aliuliza yule mzee akimkazia macho Sebastian. Sebastian alimtazama mzee yule kwa huzuni na mshtuko mno. Kiukweli mzee wangu sikuwa najua hilo. Na isitoshe bado ni makosa yako kama mzazi mzee wangu. Iweje binti mdogo kama huyu awe nje ya klabu siku kama ule tena kaletwa, alikuwa amelewa chakali. Kauli hii ilimkera sana mzee huyu. Alimpiga Sebastian kofi zito la uso lililomfanya damu imtoke puani. Nisikilize wewe kijana. Yawe makosa yangu au yawe makosa ya nani, kwa miaka yote hii nilikuwa namtafuta muuaji wa binti yangu. Nilikosa haki yangu kwa sababu ile klabu ilitumia pesa kuua hii kesi ili isifutiwe leseni ya biashara. Lakini sasa hivi kupitia hii video, nyote mlioondoa maisha ya binti yangu Rebecca, na nyinyi mtaweza kuondoka. Vifo vyenu havitakuwa rahisi. Kwa sasa mtakaa hapa msituni mteseko kwa baridi na njaa, na kisha nitakuja kuwamalizia mimi mwenyewe. Yule mzee aligeuka na kuondoka na watu wake, akimwacha Sebastian na Rozanne wakiwa wamefungwa kwenye ule mti katikati ya msitu wa kutisha, huku sauti za wanyama wa usiku zilianza kusikika kwa mbali. Rozanne kiukweli alianza kulia kwa kwikwi akitazama tumbo lake, huku Sebastian akibaki na majuto ya dhambi ya miaka 10 iliyopita ambayo sasa imemfuata na kutaka kummeza yeye na binti asiyekuwa na hatia. Waliendelea kuteseka na ile baridi mpaka kulipokucha asubuhi, ambapo mzee huyu alirudi tena akiwa na vijana wake. Mwanga wa asubuhi ulikuwa ni hafifu, ukichomoza kupitia matawi manene ya miti ya msitu ule wa kutisha, ukionyesha nyuso za Sebastian na Rozanne zilizokuwa zimechoka. Sura zilikuwa zimevimba kwa baridi na walikuwa wamekata tamaa. Mzee Dasanga alisimama mbele yao akiwa amevalia koti lake lile lile refu, uso wake ukiwa ni kama sanamu la mawe, sura isiyokuwa na huruma. Alivuta kiko yake kwa muda mrefu na kisha akawatazama kwa jicho la dharau. Nisikilizeni. Nimefikiria sana usiku kucha. Nimeona kuwa kuja huku kuwatazama kila mara mpaka mtakapokufa itakuwa ni kujitesa tu kwangu. Sasa basi, nataka niwarahisishie mambo. Kwa kuwa aliuawa binti yangu mmoja, basi inabidi mmoja kati yenu nyie mtachagua nani afe. Yaani namaanisha wewe hapo Sebastian, huyu mwanamke wako pamoja na hiko kiumbe kilichopo tumboni. Jumla mko watatu. Sasa chagueni nani afe ili wengine waishi. Ni hilo tu, na huo ndo msamaha wangu kwenu. Naam, kauli hiyo ilikuwa ni kama bomu lililolipuka katikati ya Sebastian na Rozanne. Rozanne kwanza alizidiwa na hofu, mwili wake ulianza kumtetemeka kiasi cha minyororo kutoa milio ya huzuni. Alimtazama Sebastian kwa macho yaliyojawa na kilio. Rozanne alihisi hukumu ya kifo imewafikia. Sebastian, licha ya maumivu ya mwili na dhambi ya kale inayomtafuna, alimtazama Rozanne. Aliona sura ya binti ambaye licha uswahili na fujo zake alikuwa na maisha marefu mbele yake. Sebastian aliona kile kiumbe kisichokuwa na hatia ambacho kilitarajiwa kuleta furaha kwa mzee Msafiri na hata kwa Rashidi. Sebastian kwanza alishusha pumzi ndefu, akajivika ujasiri wa mwisho wa kiume. Alijua kuwa hawezi kuishi na mzigo wa damu nyingine mikononi mwake. Akasema, mzee wangu, mimi ndo chanzo cha kila kitu. Unaweza kuniua mimi, lakini nihakikishie kuwa Rozanne atabaki huru. Yeye hajui kitu, na huyo mtoto ni malaika asiyejua ugomvi wetu. Mzee wangu, mimi niko tayari. Mzee Dasanga alikunja uso, alishangazwa na uamuzi wa haraka wa kijana Sebastian.
Usijali, mke wako atakuwa huru kama huo ndio uamuzi wako. Unamaanisha ya kwamba uko tayari kufa kwa ajili yake, si ndio? Ndio. Mniue mimi, niko tayari. Sebastian alijibu kwa mkato, akifunga macho yake kujiandaa kwa kifo hicho. Na hapo ndipo Rozanne machozi alimtoka. Ingawa alikuwa hampendi Sebastian na mkataba wao ulikuwa ni wa kibiashara tu, hakuwa tayari kumwona mtu aliyemtolea dhabihu maisha yake akiuawa mbele yake. Rozanne akakataa, akasema, hapana Sebastian, no, usifanye hivyo. Rozanne alipiga kelele akijitahidi kujinasua kwenye minyororo. Aligeuka kwa upole. Mzee Dasanga, nakuomba msamehe Sebastian. Alikuwa ni mdogo wakati huo na ilikuwa ni ajali tu kama ajali zingine. Tafadhali nakuomba usifanye haya mauaji. Lakini mzee Dasanga hakuwa na moyo wa nyama. Kifo cha binti yake Rebecca kilikuwa kimemfanya kuwa ni mnyama na hakutaka kusikia ombi lolote. Nadhani uamuzi umeshatolewa. Vijana, fanyeni kazi yenu. Hakikisha anajua uchungu wa kufa kabla hajaondoka kwenye dunia. Mzee Dasanga aliamuru vijana wake wampige Sebastian mpaka afe. Kweli vijana wake hao wanne wenye nguvu walianza kumchangia Sebastian. Ilikuwa ni picha ya kutisha. Walimshushia Sebastian makonde ya uso, mateke kifuani, mbavuni, walimpiga kwa marungu ya miti. Sebastian cha ajabu hakulia. Alijikaza kadiri ya uwezo wake huku damu ikianza kumtoka puani na mdomoni. Rozanne alishuhudia tukio hilo. Rozanne alipiga kelele za kuomba msaada. Alilia kwa uchungu Rozanne kuhisi ya kuwa huenda watapata msaada, lakini kila teke lililomfikia Sebastian lilimfanya Rozanne ahisi kama na yeye anapigwa. Mara baada ya madakika kupita, kutokana na kipigo kizito alichopewa Sebastian, alianguka chini, mwili wake ukiwa hauna nguvu tena. Alipumua kwa tabu sana Sebastian na kisha alitulia tuli. Vijana wale wakamtazama Sebastian, mmoja akamgusa kwa mguu na akaona hatikisiki. Boss, ashakwenda na maji huyu. Mmoja wale wauaji alisema hivyo, na ndipo hapo mzee Dasanga akamtazama Sebastian kwa mara ya mwisho na kisha akaitoa ile albamu ya picha na akaiangalia. Alisa amepata haki yake, akasema, mfungulieni huyo mwanamke, mumwache hapa hapa. Akijua njia ya kurudi mjini hiyo ni bahati yake, asipojua basi msitu utammaliza. Wakamfungulia Rozanne, wakamwacha akiwa anamlilia Sebastian, na hapo ndipo mzee Dasanga na kundi lake waliondoka kwa utulivu, wakitoweka katikati ya miti mirefu. Rozanne alianguka karibu na mwili wa Sebastian uliokuwa umejaa damu na mavumbi. Alilia sana Rozanne kwa uchungu, moyo wake ulipasuka. Hakuamini ya kuwa Sebastian, yule mwanaume mgumu kama reli aliyekuwa akimfokea kila siku, amechagua kutoa uhai wake kwa ajili yake. Sebastian alikuwa na uwezo kuchagua Rozanne au wawe ili yeye aishi, kwani Sebastian alikuwa na kila kitu, pesa, hata na hadhi pia, lakini alichagua kufa yeye mwenyewe. Yale maneno ya Rozanne kuhusu mwanaume kuwa kama mkate mbele ya chai yalijirudia kichwani mwake, lakini sasa hayakuwa ya utani, yalikuwa na uzito wa damu. Sebastian, Sebastian, nakuomba uamke. Tafadhali nakuomba usiniache hapa Sebastian. Rozanne alilia huku akimtikisa Sebastian. Aligusa mkono wa Sebastian na kuhisi joto kidogo. Akagundua kuwa bado kuna pumzi ndogo sana iliyokuwa inatoka. Kwa nguvu ya kutokukata tamaa na uchungu wa kumpoteza mkombozi wake, Rozanne aliamua kufanya lisilowezekana. Licha ya ujauzito wake na udhaifu wa mwili, alianza pale kumburuta Sebastian. Alimshika kwenye makwapa na kuanza kurudi kuelekea kule alikudhani ni barabara itakuwepo. Kila hatua ilikuwa ni maumivu, lakini hakukata tamaa Rozanne. Aliburuza mwili wa Sebastian kwa masaa kadhaa, akipita kwenye miba na vichaka mpaka hatimaye kwa mbali Rozanne aliweza kuiona barabara ya vumbi. Kwa bahati nzuri, alipofika kando ya barabara Aliona mwanga wa gari. Rozanne alipunga mikono kwa nguvu zake zote. Lilikuwa ni lori la makaa ya mawe lililokuwa likielekea mjini asubuhi hiyo. Dereva wa lori hilo alishuka na kumwona mwanamke mjamzito akiwa amejaa damu na ameshika mwili wa mwanaume. Aliwashusha pale wasaidizi wake wakamsaidia Rozanne kumbeba Sebastian na kumweka juu ya lori lile la mkaa. Walisafiri kwa mwendo mrefu mpaka walipofika mjini. Sebastian aliwaishwa hospitalini kwa dharura. Madaktari walimkimbiza wodini huko Rozanne akibaki yuko koridoni, nguo zake zikiwa zimechanika na zilikuwa zimejaa weusi wa makaa. Baada ya kama nusu saa ya madaktari kupambana, mmoja alitoka nje akiwa amekunja uso kidogo. Tunamshukuru Mungu bado yuko hai, daktari alisema, lakini sauti yake haikuwa na matumaini. Yupo hai, lakini hali yake ni mbaya sana. Mgonjwa wenu mmesema anaitwa Sebastian, si ndio? Ndio. Amepata majeraha makubwa sana ya ndani kwa ndani. Kwa kweli hali yake ni mbaya. Hatunaye matumaini makubwa ya kuishi, lakini tutajitahidi kupambana kadiri tunavyoweza, lakini na nyinyi msiache kumwomba Mungu. Rozanne alishindwa kuvumilia hizo kauli za dokta. Maneno ya dokta yalikuwa ni kama kisu kilichochomwa moyoni mwake. Alitazama mikono yake iliyokuwa na damu ya Sebastian, akakumbuka jinsi Sebastian alivyojitolea kufa kwa ajili yake. Rozanne alihisi ulimwengu unazunguka na ghafla giza nene likamfunika. Papo hapo Rozanne akapoteza fahamu. Alianguka chini kwenye sakafu ya hospitali huku manesi wakikimbia kumsaidia binti huyo ambaye maisha yake ya sasa yalikuwa yamefungwa na maisha ya Sebastian Black. Alipokuja kuzinduka, Rozanne alijikuta akiwa yuko wodini huku akiwa kazungukwa na familia yake, baba yake mzee Msafiri, mama yake pamoja na ndugu wengine waliojawa na nyuso za wasiwasi. Harufu ya dawa za hospitalini na mwanga mweupe wa taa za dari vilimfanya Rozanne ahisi kizunguzungu kwanza kwa muda, lakini picha ya mwisho aliyoiona kabla kupoteza fahamu, mwili wa Sebastian uliojaa damu kule msituni. Hiyo hali ilimrudia kwa kasi kama ya umeme. Cha kwanza kuuliza Rozanne ni kumtazama baba yake kwa macho yaliyopagawa. Akamuuliza, baba, Sebastian yuko wapi? Baba, naomba uniambie Sebastian yuko wapi? Sauti yake ilikuwa ni dhaifu, lakini ilijawa na hofu ile iliyopitiliza. Mwanzoni familia nzima ilijaribu kumficha ukweli wakijua kuwa Sebastian ni mume wake. Waliamini kuwa kusema kinachoendelea kwa Sebastian kitamuumiza sana Rozanne, hasa hasa katika hali yake ya ujauzito alionayo. Mama yake na Rozanne alijaribu kumshika mkono binti yake na kumliwaza. Akamwambia, tulia mwanangu, mumeo yuko kwenye mikono salama, madaktari wanamshughulikia. Wewe jali afya yako binti yangu na hali ya mjukuu wetu kwanza tumboni mwako. Mama mzazi alipoyatamka hayo, hata hivyo, baada ya Rozanne kulazimishwa atulie, alijikuta anapiga kelele za kujaribu kung'oa drip iliyokuwa mkononi mwake, na hapo ndipo mzee Msafiri alipoamua kusema ukweli kwa sauti ya kusononeka. Mzee Msafiri kwanza alivua miwani yake, akafuta machozi yaliyokuwa akimlengalenga, akamwambia, Rozanne binti yangu, hebu kwanza kuwa na subira. Mzee Msafiri alisema huku akishusha pumzi, hali ya mwenzako Sebastian ni mbaya zaidi kuliko tulivyofikiri hapo awali. Ripoti mpya ya daktari imetoka baada ya kufanya vipimo vya kina, hususan eneo la kichwani mwake. Wamesema kwamba ubongo wake umepata shida kubwa mno kutokana na kipigo alichokipata, na kuna uwezekano mkubwa hata akija kuzinduka anaweza kawa na matatizo ya akili, yani anaweza kawa taira, huenda asitambue mtu yoyote kwenye maisha yake yote yaliyobaki. Hey, Rozanne alishtuka kiasi cha kuhisi kwamba moyo wake umesimama.
Aliganda kama sanamu. Macho yake Rozanne yalimtazama baba yake bila kupepesa, huku maneno yale ya baba yake ya kwamba Sebastian akizinduka anaweza akawa ni tahira, akawa na mtindio wa akili. Yale maneno yalijirudia kama mwangwi wa kutisha kichwani mwa Rozanne. Ghafla machozi yalianza kumtoka kwa kasi mno Rozanne. Machozi yalitiririka kwenye mashavu yake yaliyokuwa yamekauka. Ingawa Rozanne hakuwa mpenzi wa Sebastian kiukweli ukweli, na hata ndoa yao ilikuwa ni ndoa ya makaratasi tu, lakini kitendo cha kusikia kwamba mwanaume huyo Sebastian aliyekuwa na akili nyingi, mtanashati na mwenye msimamo, eti atabaki kuwa kivuli tu cha binadamu asiyeeleweka, hii kitu ilimuumiza sana Rozanne kupita kiasi. Alijikuta akilia kwa kwikwi huku akijilaumu moyoni kwa makosa yake. Alijilaumu sana Rozanne. Labda pengine angejitolea yeye kuuawa, Sebastian angekuwa salama. Rozanne alianza kusema, wazazi wangu, ni mimi, ni mimi ndo nimefanya Sebastian awe hivi. Rozanne alinong'ona kwa uchungu, maneno ambayo familia yake iliyatafsiri kama mapenzi mazito kwa mumewe huyo Sebastian, pasipo wazazi wake hawa kujua kuna siri nzito iliyojificha nyuma ya pazia kati ya Rozanne na Sebastian. Rozanne alishindwa kuvumilia kuendelea kukaa pale wodini akitazamwa kwa huruma na ndugu zake. Alihisi kuta za wodi ile zikimshindilia kweli kweli. Rozanne alitoka kitandani kwa nguvu ya ajabu. Wazazi wake walijaribu kumzuia lakini hakuna aliyeweza. Alikuwa ni kama mtu aliyepagawa, alijinasua kwenye mikono ya mama yake. Rozanne alitoka nje ile wodi kwa mwendo wa haraka mno. Alikuwa akitapatapa koridoni kama mtu aliyepoteza dira. Rozanne alipofika mlangoni mwa wodi hiyo, akatokeza kwenye korido kuu, akakutana na Rashidi ambaye ni mpenzi wake aliyekuwa hapo mlangoni akimsubiria ili aweze kuingia. Na Rashidi alikuwa anataka ingia hapo kwa siri ili apate kumuona Rozanne. Rashidi alikuwa na uso wa wasiwasi, akataka kujua hali ya mpenzi wake Rozanne na mtoto aliyopo tumboni. Lakini cha ajabu, Rozanne akampita Rashidi kama mtu ambaye hamjui. Macho ya Rozanne yalikuwa yanatazama mbele yakiwa yamejawa na picha ya Sebastian pekee, na hakumuona mtu yoyote mbele yake. Hakumtazama Rashidi, hakumsemesha Rashidi, na wala hakumpa hata ishara ya kwamba anamtambua Rashidi. Ili jambo lilimuuma sana Rashidi. Hivi inakuwaje mpenzi wako siku zote anakupita kama hakujui? Mpenzi wako mwenye mimba yako anakupita hakusemeshi. Hiki kitu kilimuumiza sana Rashidi. Rashidi alijihisi kama mgeni katika maisha ya mwanamke aliyekuwa anasema kwamba anampenda kuliko kitu chochote. Unaambiwa hata hivyo, kukuwa bado Rashidi alikuwa hatambuliki na familia ya Rozanne. Alijua nafasi yake ni ya hawara mbele ya jamii. Aliamua kuendelea tu kuzugazuga pale kama hamna kilichotokea. Lakini Rashidi aliumia kukaushiwa na Rozanne. Inauma. Rashidi ilibidi ajifiche nyuma ya nguzo huku akimtazama Rozanne akielekea kwenye wodi ya wagonjwa mahututi, yani ICU. Rozanne alienda mpaka kwenye hiyo wodi ya Sebastian. Alipofika alisimama mbele ya kioo kikubwa kilichotenganisha korido na chumba cha wagonjwa mahututi. Rozanne alimtazama Sebastian aliyelala ndani. Sebastian alikuwa amezungukwa na mirija kila mahali, nusu mfu nusu hai. Uso wa Sebastian ulikuwa umefungwa bandage na mashine zilikuwa zikipumua kwa niaba yake. Rozanne alijikuta akikaa chini kwenye sakafu ya baridi ya hospitali, huku akili alijikuta zote anazihamishia hapo. Rozanne alilia kwa huzuni sana. Picha ya nyuma ilianza kumjia kwa kasi mno. Rozanne alikumbuka ucheshi na utani wa Sebastian kule nyumbani kwao Mwembe Yanga. Rozanne alikumbuka jinsi Sebastian alivyokuwa akimfokea kuhusu mkataba, jinsi alivyokuwa akijifanya mgumu kama vile chuma cha reli. Rozanne akakumbuka mengi, jinsi Sebastian alivyokuwa akimtania asubuhi ile kuhusu urembo wake. Rozanne alijikuta nasema, Sebastian, amka basi. Amka Sebastian. Rozanne alilia huku akigusa kile kioo. Sebastian, ulikuwa kiburi sana, ulikuwa na akili sana. Inakuwaje leo naambiwa ya kwamba utakuwa taira, utakuwa huna akili Sebastian? Inakuwaje Sebastian unajitoa hivi kwa ajili yangu wakati mimi sio kitu kwako? Hili lilimuuma Rozanne. Alijihisi kuwa na deni la maisha ambalo hata kama kililipa vipi halitalipika. Alikumbuka sauti ya Sebastian akisema, niuwe mimi ila huyu mwanamke abaki huru. Haya maneno ya Sebastian Yalijirudia kichwani mwa Rozanne. Rozanne alijua ya kuwa tangu wakati huo Sebastian hakuwa tena mshirika wa mkataba. Alikuwa ni shujaa wake, na wazo la kuwa shujaa huyo anaweza asijitambue tena ilimfanya Rozanne ahisi kama na yeye pia anapaswa kuweza kupoteza akili yake. Kama Sebastian atakuwa tahira, Rozanne akasema basi na mimi napaswa kuwa tahira pia. Rozanne alibaki pale chini. Alilia kwa uchungu, uchungu uliotikisa kifua chake, huku Rashidi akimtazama kwa mbali. Akaanza kugundua ya kwamba huenda labda moyo wa Rozanne ulikuwa umeanza kuhama kituo bila hata yeye kujua. Rashidi ndicho alichokuwa anakiwaza, huenda sasa Rozanne tayari anaanza kumpenda Sebastian. Wakati huo msikilizaji, tukirudi kwa mzee Msafiri, ye mzee Msafiri alikuwa akiongea na polisi waliokuwa wamekuja kuchukua ripoti juu ya kile kilichokuwa kimetokea kwa Sebastian. Mazungumzo hayo yalifanyika kwenye korido ya hospitali, mbali kidogo na macho ya watu wengine, huku askari mmoja mwandamizi akiwa ameshikilia daftari lake la kumbukumbu. Cha ajabu ni kwamba mzee Msafiri alionekana kushangaa sana mara baada ya polisi kumwambia kuwa watu aliowataja kama wazazi wa Sebastian, ili wao polisi wawasiliane nao ili wazazi wa Sebastian waweze kufika. Sasa wazazi wa Sebastian hawakuwepo. Yaani kiufupi taarifa zao zilikuwa ni za uongo. Hapakuwa na watu kama hao katika kumbukumbu za vitambulisho vya taifa wala makazi yaliyotajwa. Mzee Msafiri akasema, polisi, yani kivipi mnasema kwamba hamna watu kama hao, wakati wao ndio waliokuja kuomba ridhaa kwangu ya kumuoza binti yangu kwa kijana wao? Mimi hawa niliowatajia ndio wazazi wa Sebastian. Mzee Msafiri alihoji hivyo huku mkono wake ukitetemeka kwa mshangao na hasira iliyoanza kumpanda. Alihisi kama vile dunia inataka kumpindukia. Alikumbuka vyema siku ya posa, jinsi wale wazee walivyokuwa na busara mno, wakizungumza kwa heshima na kutoa mahari nono kwa ajili ya Rozanne. Askari polisi akamwambia, sikiliza mzee wangu, majina uliotutajia kwamba ndo wazazi wa Sebastian, sisi tumefanya upekuzi wa haraka sana kulingana na majina uliotupatia, lakini hayo majina hayapo, hayatambuliki. Askari yule alisema kwa sauti ya utulivu mno, majina ya kina mzee Black na mama Priska ulioyasema kwamba ndo wazazi wa Sebastian hayapo kwenye mfumo wote, hata kwenye namba za simu ulizotupatia zimesajiliwa kwa majina ya watu ambao hata hawapo hapa mjini. Ni kama watu hao walikuwa hewa. Mzee Msafiri alichukua simu yake ili awaoneshe picha zao, akiamini ya kuwa labda teknolojia ya polisi ndiyo iliyokuwa imefeli. Alianza pale kuperuzi kwenye simu yake akitafuta picha za siku ya harusi na zile za vikao vya familia, lakini cha ajabu kwenye simu yake hapakuwa na taarifa yoyote inayowahusu ndugu wa Sebastian isipokuwa Sebastian mwenyewe. Mzee huyu Msafiri kila picha aliyokuwa anaitafuta kwenye simu yake alimkuta Sebastian tu, akamkuta Rozanne tu na ndugu zake yeye mwenyewe mzee Msafiri, lakini wale wazazi wa Sebastian walionekana kupotea kama moshi. Hapakuwa na picha hata moja. Hakuwa na picha hata moja iliyowaonyesha wazazi wa Sebastian. Mzee Msafiri akasema hii haiwezekani. Mke wangu, hebu njoo mara moja. Mzee Msafiri alimuita mkewe kwa sauti ya dharura. Mama Rozanne alifika huku akiwa anahangaika. Mke wangu, hebu nionyeshe zile picha za wakwe zako wale. Nionyeshe kwenye simu yako. Wale wazee waliokuja kutoa posa, hebu nionyeshe kwanza, hapa askari wanataka kuziona. Mama Rozanne alichukua simu yake, lakini bado majibu yalikuwa ni hayo hayo. Walitafuta kila kona kwenye WhatsApp, kwenye picha za kawaida, lakini picha zote za upande wa Sebastian zilionekana kufutika au kutokupigwa kabisa. Ni kana kwamba walikuwa wameishi na mizimu. Polisi walipoona hamna cha maana, waliamua kusema ya kuwa wataendelea na uchunguzi huku wakisubiri Sebastian mwenyewe amke, ingawa ripoti ya daktari ilikuwa imeshakata tamaa. Maskari wakaondoka huku akimwacha mzee Msafiri akiwa na mawazo mengi mno na mzigo mzito sana moyoni mwake. Alibaki amesimama tu ameganda, anatazama simu yake kama vile adui. Kwanza mzee Msafiri alikuwa hajui ni akina nani waliomfanyia Sebastian vile. Maelezo ya Rozanne yalikuwa ni ya jumla sana na yaliyojaa hofu, lakini pia mpaka sasa hakuna taarifa yoyote kuhusu ndugu wa Sebastian. Mzee huyu alianza kuhisi harufu ya usaliti. Alihisi ya kuwa kuna kitu kikubwa kimefichwa nyuma ya ile ndoa. Akiwa kwenye mawazo hayo mazito, Rashidi ambaye tayari alikuwa anatambulika na mzee Msafiri kama mmoja wa wafanyakazi wa waaminifu wa Sebastian kule kwenye duka la nguo, Alikuja kwa mwendo wa polepole huku akiwa amevalia uso wa huzuni, huzuni ya kinafiki, lakini ndani yake kijana Rashidi alikuwa akishangilia kuanguka kwa Sebastian. Aliona huu ndo wakati mwafaka wa kupanda mbegu ya chuki ili mzee Msafiri amtoe Sebastian kwenye moyo wake. Rashidi alipofika mbele babake na Rozanne akasema, Mzee Msafiri, pole sana kwa yaliyotokea mzee wangu. Rashidi alianza kusema kwa sauti ya unyonge. Alisimama karibu kabisa na mzee huyo aliyekuwa amechanganyikiwa. Mzee Msafiri akasema, asante sana Rashidi. Hali ni mbaya na polisi wameleta habari za ajabu ajabu zaidi. Mzee Msafiri alijibu bila hata ya kumtazama Rashidi. Mzee huyo alishusha pumzi. Rashidi akajifanya kama vile kusema jambo na kisha akashindilia pale maneno mabaya dhidi ya Sebastian. Rashidi akasema, mzee wangu, unajua mzee wangu, mimi nilikuwa na sita kukwambia ukweli tangu zamani, kwa sababu niliogopa kupoteza kazi yangu mzee wangu. Lakini mzee wangu, kwa hali jinsi ilivyokuwa sasa hivi, siwezi kukaa kimya mzee wangu, lazima nikwambie ukweli. Sebastian sio mtu ambaye wewe unamfikiria mzee wangu. Unamaanisha nini kijana? Huyu Sebastian huyu ni mjanja mjanja sana mzee wangu, mtoto wa mjini. Hata mimi nikiwa pale dukani nilikuwa naona mambo mengi tu ya ajabu ajabu. Sebastian hana ndugu wa kweli. Wale watu mliowaona wakati wa posa walikuwa ni watu wa kukodishwa tu kutoka huko mitaani. Kuna mchezo ulifanyika ili mambo yaende. Huyu Sebastian huyu alikuwa anapenda sana kuishi maisha ya siri na mara nyingi alikuwa anajihusisha na biashara zisizoaminika. Mzee wangu, niamini mimi, Sebastian anafanya mpaka mabiashara haramu. Mimi naamini hawa watu waliomteka na kumpiga Sebastian ni watu anaodaiwa nao, ama itakuwa ni watu aliowadhulumu kwenye biashara zake hizo za giza, biashara haramu hizo za magendo. Mzee wangu. Kwa hiyo wale waliokuja kutoa posa nyumbani unataka kuniambia ni watu wa kukodiwa? We kijana, unataka kusema binti yangu Rozanne ameolewa ndoa ya mchongo, ndoa feki? Ndio hivyo mzee. Mimi ndo nakwambia hivyo mzee wangu. Ndio iko hivyo inavyoonekana. Huyu mtu gani kapatwa na matatizo hana ndugu wanaokuja kumuona? Rashidi aliendelea kuongea kwa ujasiri huku akigongelea msumari kwa mzee huyu. Mzee Msafiri akaanza kuingia kwenye mtego wa kijana Rashidi. Nisikilize mzee wangu. Nakusikiliza kijana. Hata huko nyuma huko nilisikia huyu Sebastian ana kesi nyingi sana za utapeli huko mapolisi. Huyu ashalala mpaka kituoni mzee wangu akatolewa. Na hili swala la yeye kuwa taira hili labda ni malipo ya Mungu mzee wangu. Huwezi jua Mungu analipa malipo hapa hapa duniani. Maana huyu Sebastian amekuwa akidanganya sana watu. Unajua mzee wangu inaumiza sana. Mimi naumia. Alafu mimi najaribu kujivika kama baba. Yaani Rozanne kaingizwa kwenye mkenge. Rozanne maskini ya Mungu ameingia kwenye mkenge na mtu asiyekuwa na mbele wala nyuma. Mzee wangu niamini mimi, Sebastian kamdanganya danganya Rozanne kamuoa. Ile ilikuwa ni yule Sebastian ni janga mzee wangu. Na tena ikiwezekana mtelekezeni hapa hapa tu hospitalini, achaneni naye. Yule anajifanya na hela, yale magari yake yote anakodi, suti zote zile anakodi, ana azima. Mimi nashangaa mzee wangu umekwenda kumuozesha binti yako mzuri kabisa Rozanne, unamuozesha kwa mtu kama yule. Rashidi aliendelea kumwaga sumu akimuelezea Sebastian kama ni mtu katili aliyekuwa akimtesa Rozanne kisirisiri. Rashidi alikuwa akijaribu kueleza kwa nini Rozanne alikuwa na huzuni mara nyingi. Rashidi alijua fika ya kuwa mzee Msafiri ni mtu wa heshima na mtu wa misingi, hivyo akigundua kuwa Sebastian alimdhalilisha kwa kumpa ndugu feki, hasira ya mzee huyo itakuwa haina kikomo. Mzee Msafiri alikunja ngumi mpaka vidole vikaanza kutoa sauti ya Yale maneno ya Rashidi yaliingia moja kwa moja kwenye moyo wake. Shaka zile alizokuwa nazo mzee huyu, mara baada ya kuongea na polisi akaunganisha dote, akaona ni kweli. Alitupa jicho kwenye kioo cha wodi ambapo Sebastian alikuwa amelala, Na badala ya huruma mzee huyu, huruma aliyokuwa nayo mwanzo, sasa alianza kuingiwa na ubaridi wa chuki. Kama ni kweli Sebastian katufanyia hivi, basi laana ya familia yangu itamtafuna hata huko kwenye utaira wake. Siwezi kukubali binti yangu Rozanne awe mke wa mhalifu na tapeli. Hapo Rashid alitabasamu ndani ya moyo wake. Alijua sasa ameshafanikiwa kuvunja ngome ya mwisho ya Sebastian. Alijua kuwa sasa Rozanne hatakuwa na mtetezi, na yeye Rashidi ndo ataonekana kama mkombozi aliyekuja kumwokoa mzee na binti yake kutoka kwenye mikono ya mnyama Sebastian. Msikilizaji, wakati huo kule ndani ya wodi, mashine zilizokuwa zikiendelea kutoa milio ya huzuni, Sebastian ikiwa hajui ya kuwa huko nje ya mlango ule maisha yake yalikuwa yakibomolewa kipande baada ya kipande na mtu aliyekuwa akijifanya mfanyakazi wake mwaminifu. Unaambiwa siku iliyofuata Rozanne, kwa kuwa hakuwa kadhurika sana, aliruhusiwa kutoka hospitalini, ambapo baada ya kufika tu nyumbani kwao kule Buza, baba yake ambaye ni mzee Msafiri alianza kumhoji binti yake akitaka kujua kama kuna siri yoyote ambayo Rozanne anaificha. Mazingira nyumbani kwao Buza yalikuwa na ukimya wa kipekee, ukimya uliopambwa na harufu ya udongo na miti ya matunda, lakini ndani ya chumba cha sebule hewa ilikuwa ni nzito kama risasi. Mzee Msafiri alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha mbao, macho yake yakiwa yamefura kwa uchovu na mashaka. Alikuwa anamtazama binti yake Rozanne aliyekuwa ameketi kitandani kwake akiwa ameinama. Rozanne mwanangu, Mzee Msafiri alianza kwa sauti ya chini lakini yenye mamlaka ambayo Rozanne aliijua vyema kabisa. Nisikilize Rozanne. Polisi wameniambia mambo ya ajabu ajabu sana kuhusiana na ndugu wa mume wako. Wale waliokuja hapa kutoa posa, wakala na sisi, wakafanya na sherehe, hawapo kwenye rekodi yoyote, hawatambuliki. Ni kama walitokea kusikojulikana na wakatoweka kusikojulikana. Sasa Rozanne, nakuomba uniambie ukweli binti yangu. Huyu Sebastian ni nani hasa? Nataka kujua. Na kwa nini maisha yake yamegubikwa na giza kiasi hiki? Rozanne alihisi moyo wake ukidunda kwa kasi. Alijua kuwa kuta za uongo alizozijenga kwa msaada wa Bimwanja zilikuwa zikibomoka kipande baada ya kipande. Na hata hivyo akili yake Rozanne ilimrudia kwenye picha ya Sebastian akiwa amefungwa minyororo, akichagua kifo ili yeye na kiumbe chake waishi. Kwa kutambua kuwa Sebastian kwa sasa hana msaada wowote zaidi ya wao, na akijua kuwa akisema ukweli leo Sebastian atatupwa mbali kama takataka na familia yake, Rozanne aliamua kuendelea kupangua maswali baba yake pasipo kufichua ukweli wowote ule. Baba, sielewi ni kwa nini polisi wanasema hivyo. Rozanne alidanganya, sauti yake ikitetemeka kidogo, lakini akijaribu kuikaza. Sebastian ni mwanaume wa siri, hilo nalijua. Labda wale ndugu zake wanaishi vijijini huko ndani ndani ambapo rekodi za kidijitali hazijafika baba. Lakini kuhusu kile kilichonitokea msituni, walikuwa ni majambazi tu baba, walitaka pesa na Sebastian alipambana nao kiume ili mimi nitoroke. Tafadhali baba, mume wangu Sebastian yuko mahututi sana. Tusianze kumhukumu sasa hivi baba. Mzee Msafiri alimtazama binti yake Rozanne kwa muda mrefu. Alijaribu kuusoma ukweli kupitia mboni za macho yake, lakini Rozanne alizidi kuinama akijificha nyuma ya huzuni yake hiyo ya kweli. Mwishowe mzee Msafiri aliamua kuondoka huku akitikisa kichwa kwa kutokuamini, akimwacha binti yake Rozanne, binti wa pekee, akibaki chumbani mwake. Baada ya kutoka tu mzee Msafiri na kufunga mlango kwa nje, sauti ndogo ya mikwaruzo ilisikika dirishani. Kabla Rozanne hajakaa sawa, Rashidi aliingia mule chumbani kupitia dirishani kwa uwepesi wa paka. Rashidi alikuwa amevalia nguo za kawaida. Uso wake ulikuwa na furaha ya kipekee, furaha ya kuona adui yake mkubwa Sebastian yuko njiani kuelekea kaburini au yuko njiani kuelekea utairani, na mpenzi wake sasa yuko huru. Rashidi akaanza kusema, "Oya Rozanne mpenzi wangu, Rashidi alinong'ona kwa msisimko akielekea kumkumbatia Rozanne. Rozanne, hatimaye uko huru sasa. Hatimaye Rozanne uko salama. Unajua Rozanne, mimi nilikuwa na hofu sana tangu uingie pale hospitalini, lakini sasa hivi kila kitu kiko upande wetu. Yule mpuzi, yule bwege yule ameshashughulikiwa. Rozanne, mpenzi wangu, mke wangu, sasa hivi ni muda wetu wa sisi kuenjoy. Aliongea Rashidi huku akionekana kuwa na furaha sana ya kukutana na mpenzi wake baada ya dhoruba lile. Lakini cha ajabu, Rozanne hakuonekana kufurahia uwepo wa Rashidi pale. Kwanza Rozanne akajinasua kutoka kwenye mikono ya Rashidi. Rozanne akarudi nyuma na uso wake ukiwa na baridi na huzuni ambayo Rashidi hakutegemea. Nisikilize Rashidi. Rashidi, unafanya nini hapa? Rashidi, hii ni hatari sana wewe kuonekana hapa, Rozanne alisema kwa sauti kavu akijifuta machozi yaliyokuwa yameanza kumlengalenga tena. Rashidi akashangaa huku tabasamu lake likianza kufifia. Akamwambia, Rozanne, Rozanne, mbona unanipokea hivi sasa? Mimi nilitegemea utakuwa na furaha kama mimi. Sebastian ameshaisha yule, hana lake tena. Hata kama akizinduka ni mfu anayetembea. Wewe huoni hii ina maana kwamba ule mkataba wa ndoa feki tayari ushavunjika na sasa tunaweza tukapanga maisha yetu mimi na wewe, wewe na mtoto wetu aliyopo tumboni? Unawezaje kusema kirahisi hivyo Rashidi? Unawezaje kusema hivyo? Rozanne alifoka kwa sauti ya chini chini iliyojaa uchungu. Hivyo unajua kile alichokifanya Sebastian kule msituni, unajua? Sebastian alikubali kupigwa mpaka kufa ili mimi nibaki niwe hai. Sebastian alichagua maumivu ili mtoto wako na mimi tuweze kupumua leo. Alafu wewe unakuja hapa unacheka cheka tu unafurahia utaira wa Sebastian. Seriously? Maneno ya Rozanne yalimkera sana Rashidi. Rashidi alihisi wivu wa ajabu ukimtafuna ndani ya kifua chake. Aliona sasa kama Rozanne anamjali sana Sebastian badala ya kufurahia uwepo wake pale na ushindi wa penzi lao. He, Rashidi akasema, wewe Rozanne wewe. Sasa naona umeanza kumuonea huruma Sebastian, eh? Si ndio? Rashidi alisema kwa sauti ya kejeli akitembea huku na kule ndani ya kile chumba. Hivi Rozanne, hivi wewe huoni kama ule ulikuwa ni mkataba? Sebastian alilipwa afanye kazi yake, akuoe wewe kwa ndoa feki, ndani ya miezi 6 akuache, wewe ni mke wangu. Sasa kama Sebastian amepata matatizo kazini, hiyo ni hatari ya kazi yake. Sijui unaelewa Rozanne? Kumbuka huyu Sebastian ni mtu ambaye alikuwa anatenganisha maisha yetu. Sebastian alikuwa ni kidudu mtu kwenye mapenzi yetu. Umesahau kama Sebastian alikuwa ananiita mimi mfanyakazi wake? Tena alikuwa ananiita mimi mfanyakazi wake mbele ya wazazi wako. Hivi wewe Rozanne unawezaje ukasahau dharau zote hizi alizokuwa ananifanyia Sebastian? Eh? Kwa hiyo wewe Rozanne unaanza kumpenda Sebastian, eh? Usisahau dharau Rashidi. Nakumbuka utu wake. Rozanne alijibu huku akisimama na kumkabili Rashidi. Nisikilize Rashidi. Ikiwa siri yetu hii itafichuka sasa hivi, Sebastian atakosa msaada kule hospitalini. Sebastian hana ndugu, hana rafiki wa kweli zaidi ya sisi tuliokuwa tukicheza naye huu mchezo. Wazazi wangu wakijua ukweli huu, watamtoa hospitalini na watamtupa barabarani akiwa katika hali hiyo ya utaira. Unataka Sebastian awe ombaomba kwa sababu ya makosa yetu sote? Nakuuliza Rashidi. Ndani ya sekunde chache tu ya majibizano makali yaliyozuka baina yao kati ya Rashidi na Rozanne, huku Rozanne akionekana kuumizwa sana na kile anachokipitia Sebastian kwa sasa.
Kila neno la utetezi kwa Sebastian lilionekana kama vile ni msumari wa moto kwenye moyo wa Rashidi. Rashidi alishindwa kuelewa ni jinsi gani mwanamke aliyekuwa akimlilia usiku na mchana sasa hivi amekuwa ni mtetezi mkuu wa adui yao ambaye ni Sebastian. Rozanne, inatosha. Inatosha Rozanne. Rashidi alifoka, macho yake yakiwa yamebadilika na kuwa ni mekundu kwa hasira. Nisikilize Rozanne. Naona ule mkataba haukuwa wa ndoa feki. Rozanne, umeanza kuingiza hisia za kweli kwa Sebastian. Unajua nini Rozanne? Endelea. Endelea na huyo taira wako. Endelea kumlilia huyo mtu ambaye hata kama akiamka hatolitambua hata jina lako. Lakini usije ukanilaumu wewe nitakapochukua maamuzi yangu, nakwambia. Wewe Rozanne, wewe sio kuniumiza mimi, nakwambia. Wallahi na hapa wewe sio kuniumiza mimi. Tutaona. Tutaona. Si unamtetea Sebastian? Subiri. Utanijua mimi nani. Rashid, huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa kile kinachoitwa dhabihu mpaka ukipitie. Sebastian ni mhanga wa upendo wangu kwako na ujinga wetu sote. Kauli hiyo ilimfanya Rashidi azidi kupandwa na uwazimu wa hasira, kitendo kilichomfanya aamue kuondoka akiwa na hasira kali mno. Rashidi akaruka dirishani pale pale alipokuwa ameingilia. Aliruka kwa kishindo akatoweka kwenye giza la jioni, huku akiahidi moyoni mwake ya kwamba atahakikisha anaharibu kila kitu ili kumwondoa Sebastian kwenye ramani ya maisha ya Rozanne. Rozanne alibaki ameketi tu sakafuni akilia kwa uchungu uliokuwa umepitiliza, akihisi ya kuwa amepoteza kila kitu. Mpenzi wake Rashidi amemgeuka, amekuwa adui wa kihisia, na mkombozi wake Sebastian amebaki kuwa kivuli kisichojitambua hospitalini. Nyumba ya Buza ambayo ilipaswa kuwa mahali pa faraja, sasa hivi ilikuwa ni gereza la siri zilizokuwa zikimnyonga taratibu Rozanne. Ilipofika majira ya saa 1 za usiku, mzee wake Baba Rozanne akiwa ameenda kwenye kijiwe cha kahawa cha pale mtaani kwao, Rozanne aliamua kwenda kule Tandika Kilimahewa, nyumbani kwa Bi Mwanja. Alitembea kwa tahadhari mno, akijifunika mtandio wake kichwani ili asitambuliwe na majirani, kwani moyo wake ulikuwa na kiu ya majibu ambayo ni mwanamke huyo pekee atakayeweza kuyatoa. Rozanne alipofika alimkuta Bi Mwanja akiwa ameketi kwenye sofa lake la kizamani, huku mbele yake kukiwa kuna rundo la vitambaa vya gharama. Alikuwa akiandaa shela la harusi ambayo bila shaka ilionekana wazi ya kuwa kuna ndoa nyingine feki anakwenda kuiunda siku si nyingi. Bi Mwanja alinyanyua macho yake akarekebisha pale miwani yake ya kusomea na akatabasamu, tabasamu ambalo halikufika machoni. Rozanne, vipi hali yako? Nilipewa taarifa ya kilichokupata wewe na Sebastian, Bi Mwanja alisema huku akishusha lile shela pembeni. Rozanne alibaki amesimama tu akiwa na uso mkavu na maswali rukuki. Hakuwa na muda wa salamu wala madoido ya kutaka kuweka mazungumzo yakae sawa. Alikwenda straight kwenye point. Kila sekunde iliyopita sura ya Sebastian aliyekuwa amelala nusu mfu ilikuwa inamtesa sana Rozanne akilini mwake. Alianza kumhoji Bi Mwanja kwa sauti iliyokuwa na mchanganyiko wa hasira na kukata tamaa, akitaka kujua taarifa za Sebastian, familia ya Sebastian, asili ya Sebastian, yani asili yake Sebastian ni wapi na kwa nini hakuna hata ndugu mmoja aliyekuja hospitalini. Mambo mengi Rozanne akataka kujua kuhusu Sebastian, na hapo ndipo Bi Mwanja alishusha pumzi ndefu na kisha akaegemea kochi lake akamwambia, sikiliza binti yangu, uhusiano wangu mimi na Sebastian ni wa kikazi tu. Mimi ni wakala, ninaingiza watu kwenye mikataba ya kusaidia, tunasaidiana ni kimaisha. Sebastian mimi nilimtoa kwenye database yangu ya vijana wasomi waliofeli kimaisha na wenye kiu ya pesa. Kwa hiyo mimi sijui chochote kuhusiana na maisha yake binafsi. Yaani tumekutana kimjini mjini, tunamalizana kimjini mjini. Kwa kiufupi sijui kama ana ndugu, sijui hata kama ana familia. Kwangu mimi yeye alikuwa ni mchezaji mzuri tu wa nafasi ya mume, Na zaidi hapo sijui lolote, sijui asili yake, sijui ikatokea wapi, sijui lolote. Rozanne alizidi kuchanganyikiwa kwa hayo majibu, akiamini labda Bi Mwanja anamficha ukweli ili kulinda biashara yake hii haramu. Haiwezekani. Lazima utakuwa na nyaraka zake. Alijaza fomu gani? Alileta kitambulisho gani? Bila kusubiri ruhusa, Rozanne alianza kupekua nyaraka zilizokuwa kwenye kabati la mbao la Bi Mwanja. Alitupa mafaili huku na kule, akitafuta jina la Sebastian Black. Alikuta pale mikataba ya watu wengine, picha za harusi za uongo na risiti za malipo. Lakini kwenye faili la Sebastian kulikuwa kuna nakala ya mkataba wa ndoa pekee. Hapakuwa na anwani ya kijijini kwao wala namba ya simu na mtu wa karibu. Ni kama Sebastian alijiumba yeye mwenyewe siku ile alipokutana na Bi Mwanja. Mwishowe Rozanne alitupa lile faili chini kwa hasira na akaamua zake kuondoka, huku akimwacha Bi Mwanja akilalamika kuhusu kuvurugiwa ofisi yake. Baada ya kutoka kwa Bi Mwanja, Rozanne alienda hospitalini alipokuwa amelazwa Sebastian. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa hofu ambayo hakuweza kuifafanua. Alipokuwa akikaribia kwenye wodi aliyolazwa Sebastian, alimwona nesi mmoja akitokea upande wa giza. Kilichomshangaza Rozanne ni kuwa nesi huyo alikuwa kavaa mavazi ya kufunika mpaka uso wake, akionyesha macho tu pekee kupitia kitambaa cha juu. Lakini jambo lililozua mashaka makubwa zaidi ni viatu vya nesi huyo. Alikuwa kavaa mabuti ya kawaida ya ngozi, hali ya kuwa ndani ya wodi aliyolazwa Sebastian, ambayo ni wodi ya uangalizi maalum, kuna viatu na mavazi maalum ya plastiki au raba laini ambayo mtu anapaswa kuvaa ili kuzuia maambukizi na kelele. Rozanne akasimama ghafla. Ilibidi amuite, "We nesi. We. Mbona umevaa hivyo?" Rozanne alijaribu kumsemesha nesi huyo. Yule nesi hakusema chochote. Aliongeza kasi ya hatua zake kuelekea kwenye korido ya kutokea nje. Rozanne ilibidi aanze kumfuata nyuma nyuma huyu nesi. Rozanne alipiga kelele kumtaka asimame, lakini yule nesi alikuwa na kasi ya ajabu. Alipopinda tu kona kuelekea maabara, Rozanne alipofika tu pale sekunde chache tu baadaye, lakini ghafla yule mtu alipotea. Hey! Rozanne akatazama huku na kule. Akafungua milango ya vyoo, lakini nesi huyo tayari alikuwa ametoweka katika, yani kama vile mzimu. Hilo likamfanya Rozanne ajawe na mashaka mazito mno. Akarudi mbio mbio mpaka wodini, akamwangalia Sebastian. Alimkuta bado yuko vile vile, lakini chupa ya drip ilikuwa ikidondoka kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Aliziba ile drip na kisha akaita manesi wa kweli kwa sauti ya juu mno. Baada ya fujo ile kutulia, Rozanne aliamua kwenda kutoa taarifa kwenye uongozi wa hospitali, akitaka Sebastian apewe ulinzi wa masaa 24. Kuna mtu anataka kumaliza kazi yake hapa, alifoka mbele ya msimamizi wa zamu. Baada ya kutoka hospitalini akiwa na hasira iliyochanganyikana na wivu na chuki, moja kwa moja alienda nyumbani kwa Rashidi. Akili yake Rozanne ilimtuma ya kuwa Rashidi akimtoa yule mzee aliyetaka kumuua misituni ndiye mtu pekee aliyekuwa na sababu ya kumchukia Sebastian mpaka kufikia hatua ya kutaka kumuua ili abaki na Rozanne peke yake. Kwa Rozanne akawa anaiweka hiyo akilini. Ukiachana yule mzee, nani mwingine anayetaka kumuua Sebastian? Akajua tu ni Rashidi. Alipofika nyumbani kwa Rashidi, alimkuta Rashidi akiwa yuko na rafiki zake, Kidevu pamoja na Joti. Walikuwa wakichoma nyama uani huku wakicheka na kunywa vinywaji. Mazingira yale ya furaha na harufu ya nyama choma yalimfanya Rozanne ahisi kichefuchefu. Rashidi alifurahi kumwona Rozanne wake, akidhani amekuja kumwomba msamaha kwa ugomvi wao wa mchana, lakini Rozanne hakuwa na uso wa furaha hata kidogo. Rashidi, nataka tuongee sasa hivi, Rozanne alisema akisimama katikati ya ule uwanja wa uani. Kidevu na Joti walitazamana na kuamua kukaa pembeni kidogo. Rashidi alimsogelea Rozanne akiwa na tabasamu. Rozanne mpenzi wangu, karibu nyama. Afu mbona uso wako umekushuka kiasi hiko? Rozanne hakungoja. Alianza kumhoji Rashidi kama vile alituma watu hospitalini wakamdhuru Sebastian. Akamwambia, Rashidi, nimeona mtu hospitalini amevaa kama nesi, lakini ana mabuti ya ajabu. Naomba uniambie ukweli. Wewe, Kidevu na Joti mmemtuma mtu akamuue Sebastian kule hospitalini, eh? Mnataka kumua mtu ambaye tayari hana akili, si ndio? Mnataka kuwa wauaji kwa sababu ya ujinga wenu, si ndio Rashidi?
Rashidi alionekana kuhuzunika kiukweli kweli, akiona huyu mpenzi wake sasa ni anamchukia mazima na kumdhania kuwa ni muuaji wa damu baridi. Kidevu alijaribu kusema jambo lakini Rashidi alimnyamazisha. Alimfanyia tu hivi mkono akamnyamazisha. Rashidi akamtazama Rozanne kwa upole na kisha akaamua kuweza kujishusha akijua kuwa akijibu kwa hasira atampoteza Rozanne milele. Alimsogelea na kisha akamshika mabega kwa upole huku macho yake akionyesha uchungu wa kusingiziwa, na kisha akamwambia Rozanne, "Nakuomba sana Rozanne, nitazame machoni. Mimi ni mwanaume mwenye wivu, ndio sikatai. Naweza kuwa nina hasira na Sebastian kwa sababu ananizuia mimi kuwa na wewe hadharani, lakini siwezi kufanya kitu kama hiko. Siwezi kumuua mimi Sebastian, siwezi kutuma muuaji hospitalini, na siwezi kumuua mtu ambaye tayari ameshapoteza fahamu. Mimi sio mnyama. Sijui unaelewa Rozanne. Mimi nakupenda wewe na siwezi kujiingiza kwenye kesi ya mauaji ambayo itanitenganisha mimi na wewe milele Rozanne." Rozanne alimtazama Rashidi akitafuta uongo ndani ya macho yake, lakini Rashidi alionekana kuwa na ukweli uliomfanya Rozanne achanganyikiwe zaidi. Kama sio Rashidi na sio mzee Dasanga ambaye alidhania ameshamuua, ni nani huyu aliyekuwa akizunguka pale odini na mabuti yale ya ajabu? Siri ilikuwa inazidi kuwa nzito na maisha ya Sebastian yalionekana kuwa ni mashakani zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Waliendelea kuzungumza kwa muda mrefu huku Rashidi akijitahidi kumtoa Rozanne kwenye mstari wa mashaka, akitumia maneno ya upole na ahadi za kulinda heshima yao. Rozanne, ingawa hakuwa na amani ya 100%, lakini alihisi nguvu zake zikiisha kutokana na uchovu wa mchaka mchaka. Baada ya mazungumzo hayo, Rozanne alimwaga Rashidi na kuondoka kuelekea nyumbani kwao Buza. Baada ya kuondoka tu Rozanne, hali ya hewa uani pale ilibadilika ghafla. Lile tabasamu la upole la Rashidi likatoweka na badala yake kukaingia uso wa chuma, uso uliojaa mpango wa giza. Kidevu na Joti ambao walikuwa wamekaa kimya mwanzo walimsogelea Rashidi huku wakiwa wanatazama huku na kule kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayechungulia. Kidevu akasema, "Oya kaka, isha kuwa mbaya mwanangu. Inabidi tumzuie yule nesi mwanangu." Aliongea Kidevu kwa sauti ya kunong'ona iliyojaa wasiwasi. "Oya, Rozanne ana akili sana na sasa ameshaanza kuunganisha doti. Anaweza akajua kama ni wewe ndio uliyemtuma yule nesi akaingize sumu kwenye drip ile ili kumaliza kazi." Joti alitikisa kichwa na kuyaongea hayo. "Kaka, Kidevu yuko sahihi. Yule binti sasa hivi anatembea na macho ya wewe. Kwa upande wangu mimi sioni tena Sebastian akiwa na maisha. Yule Sebastian tayari ni mfu anayetembea, na pongezi iende kwa aliyemfanyia vile kule msituni. Yule huyo jamaa aliyemtesa Sebastian ameturahisisha sana kazi. Lakini kaka, sikiliza Rashid, huu mchezo sasa hivi ni hatari. Ukijulikana wewe ndio ulipeleka nesi wa mchongo pale hospitalini, hata kama Sebastian ni adui yako, Rozanne hatakusamehe mwanangu maisha yake yote. Sikiliza mwanetu Rashidi, cha umuhimu hapa kaka, bora wewe uboreshe tu penzi lako kwa Rozanne. Mambo ya mauaji haya, chana nayo, kanayo mbali kaka. Rozanne akija kushtukia huu mchongo kaka, utakuwa umeisha." Msikilizaji, Rashidi alichukua kipande cha nyama choma na mara baada ya kuchukua kipande cha nyama choma alikitafuna taratibu, macho yake yakiwa yameganda kwenye miale ya moto. Alikuwa akifikiria jinsi Rozanne alivyompita hospitalini kama mgeni na jinsi alivyokuwa akimtetea Sebastian kwa uchungu. Kile kitendo cha Rozanne kumhisi yeye kuwa ni muuaji kilimchoma mno, si kwa sababu alikuwa ni mwema, bali kwa sababu aligundua kuwa Rozanne amekuwa ni mlinzi wa Sebastian. Okay. Sawa. Nitamwambia aache, alijibu Rashidi kwa sauti kavu na fupi. Mimi nilifikiria kwamba kumaliza pumzi za Sebastian ndio ingekuwa njia fupi ya mimi na Rozanne kuanza maisha mapya. Lakini sikutegemea kama mwanamke wangu angekuwa nesi wa kumlinda kitandani Sebastian. Kama nesi alivyoshindwa kutekeleza kazi leo, Sitatuma mtu mwingine kwa sasa. Itabidi tucheze tu na akili ya mzee Msafiri zaidi. Ya, hapo umenena kaka, hapo umenena. Kidevu aliongezea kwa kusema, yule mzee Msafiri akishajua Sebastian ni tapeli, hana ndugu, atamfukuza binti yake kwenye hiyo ndoa, hata kama Sebastian yuko ICU. Tuwaachie madaktari wafanye kazi yao. Labda utaira utamfuta Sebastian kwenye moyo wa Rozanne yeye mwenyewe. Rashidi alitupa kipande cha mfupa kwenye moto, akatazama moshi ukipaa juu kuelekea angani. Alijua fika ya kuwa ameingia kwenye mchezo hatari, mchezo wa kuwania moyo wa mwanamke ambaye sasa alikuwa akivutwa na majuto kuelekea kwa mwanaume aliyekaribia kufa kwa ajili yake. Walikaa pale uani wakipanga mbinu mpya za kuhakikisha Sebastian hatoki hospitalini akiwa na akili timamu, huku Rashidi akijapiza moyoni ya kuwa lazima amrudishe Rozanne upande wake. Kwa gharama yoyote ile, lazima amrudishe Rozanne upande wake. Kulipokucha, jua la asubuhi lilichomoza kwa kishindo likituma miale yake kupitia madirisha ya chumba cha Rashidi. Siku hiyo Rashidi aliamka akiwa na msisimko wa namna yake. Tabasamu lake, msikilizaji, hili pana lilionekana kuchanua usoni mwake. Hapakuwa na athari yoyote ya hasira ya usiku uliokuwa umepita. Badala yake Rashidi alijawa na matumaini mapya. Alisogea kwenye kabati lake dogo, akatoa pale albamu ya picha iliyofichwa chini ya nguo. Alifungua na kuanza kuzitazama picha ambazo alikuwa akapiga na Rozanne. Mpenzi, ni wakati wetu sasa wa kuwa huru na mtoto wetu. Acha ulimwengu mzima ujue hili. Rashidi alinong'ona kwa sauti iliyojaa mamlaka huku akigusa picha ya Rozanne. Aliweka albamu ile kwa umakini kana kwamba ni hazina ya thamani, na kisha akatoka nje kwa hatua za haraka haraka. Safari yake ilimfikisha mjini, katikati ya maduka makubwa ya nguo na vifaa vya watoto. Rashidi alionekana ni kama mtu aliyepagawa na furaha ya uzazi. Alichagua nguo za kutosha, nyekundu, bluu, kijani, nyeupe, pinki, kwa sababu ndani ya moyo wake bado lilikuwa ni fumbo ikiwa kiumbe kilichopo tumboni mwa Rozanne ni cha kiume ama cha kike. Alinunua midoli ya kila aina, kuanzia dubu wakubwa mpaka gari ndogo za plastiki. Kila alichokiona kizuri alikichukua. Baada ya kufanya malipo makubwa, alipakia kila kitu kwenye mifuko na kuelekea Buza, kwenye nyumba iliyokuwa imebeba siri, maumivu na sasa matarajio yake. Alipofika mlangoni hapo, Rashidi hakuingia kwa kunyata kama mwizi, aligonga na kuingia kwa mbwembwe kweli kweli, akizungusha funguo za gari lilokuwa amelikodi. Funguo hizo alikuwa anazungusha mkononi mwake huku akiita kwa sauti ya juu ya kwamba mpenzi, mpenzi, upo wapi malikia wangu we? Rozanne aliyekuwa chumbani kwake akitafakari jinamizi la hospitalini alishtushwa na sauti hiyo. Alitoka mbio mbio huku akitetemeka kwa hofu. Rashidi, Rashidi, unafanya nini sasa? Wazazi wangu wakikuona je? Rashidi alicheka kicheko cha ushindi, kicheko kilichomfanya Rozanne ajisikie kuchanganyikiwa. Uhu. Tulia mpenzi wangu. Najua muda huu wazazi wako hawapo. Mzee ameshatoka, mamako ameshakwenda sokoni. Na ndio nimekuja kwa mbwembe namna hii. And by the way, guess what? Nimekuja na gari. Rashidi alisema huku akimsogelea Rozanne. Mkononi alikuwa ameshika maua ya waridi yaliyokuwa yakitoa harufu nzuri ya kuvutia. Alimshika Rozanne mkono, akamtazama kwa macho yaliyojaa mahaba mazito, na kisha kwa ghafla alipiga goti moja chini, akatoa sanduku dogo la Mama Nana, akalifungua, akaonesha pete ya dhahabu iliyokuwa iking'aa. Hey, Rozanne, umepitia mengi kwa ajili yetu. Umevumilia kuishi na mtu usiyempenda kwa ajili ya kulinda heshima yangu na mtoto wetu. Sasa listen to me. Nataka nikuahidi mbele ya Mungu na nafsi yangu, Rozanne, nitakulinda, nitakutunza, nitakuheshimu kama mke wangu wa halali. Utakuwa mama watoto wangu katika ikulu yetu wenyewe.
I love you so much. Rashidi aliongea maneno hayo kwa sauti nyororo iliyopenya mpaka kwenye uvungu wa moyo wa Rozanne kwa sekunde kadhaa tu. Rozanne mpaka akasahau kuhusu Sebastian, alisahau kuhusu ule utahira wa kule wodini. Aliona tu mwanaume aliyekuwa naye tangu mwanzo, lakini hofu ya baba yake ilimrudisha kwenye uhalisia Rozanne. Hey, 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 Rashidi, inatosha. Inatosha sasa Rashidi, tafadhali nakuomba uondoke. Babangu anaweza karudi muda wowote. Hatabiriki yule mzee, nakuomba uondoke Rashidi. Bado jambo moja mpenzi wangu. Subiri kidogo, okay? Yes. Rashidi alikataa kwa madaha. Alitoka nje na akarudi akiwa amebeba rundo la mifuko. Alianza pale kuimwaga ile midoli, nguo za watoto, akawa anamwaga juu ya sofa lile la sebleni. Rozanne, angalia hizi Rozanne. Unaonaje? Yes. Hii hapa ni suti ndogo. Na huu hapa ni mdoli wa dubu. Atakuwa ni rafiki wa mtoto wetu. Mdoli huu atakuwa anacheza na mtoto. Rozanne alitazama vile vifaa na kwa mara ya kwanza tangu ajali ile alihisi tabasamu likijichora usoni mwake, ingawa ilikuwa ni la hofu. Rashidi alitumia fursa hiyo ya udhaifu wa Rozanne, akamvuta karibu, akamkumbatia kwa nguvu huku akimnongoneza masikioni. Yeah, baby, tulia mpenzi wangu. Yale maumivu ya msituni yamepita. Sebastian ni kivuli kinachopotea. And mimi ndo uhalisia wako. Rozanne, nitakupa maisha ambayo hata ndoto zako hazijawahi kuyaona. Yeah, mimi ni handsome boy. I'm here for you. Rozanne alijikuta anatulia kwenye kifua cha Rashidi, akivuta harufu ya manukato yake, akijaribu kuamini ya kuwa kila kitu kitakuwa sawa, lakini amani ile ilidumu kwa dakika chache tu. Sauti ya geti la nje ilifunguliwa kwa nguvu, ilipasua ukimya wa mahaba yale. Rozanne alishtuka kama vile amepigwa na radi, akakimbilia dirishani akachungulia kupitia mapazia. Moyo wake ulimlipuka kwa kasi, pu pu. Rashidi baba, Rashidi baba, baba amekuja. Rashidi naye kwa mara ya kwanza alihisi ubaridi wa hofu. Hakutaka huu mchezo uharibike sasa. Haraka haraka alikusanya pale mifuko ya nguo ile na midoli, akakimbilia chumbani kwa Rozanne. Alijificha chini ya uvungu wa kitanda. Alihakikisha hakuna hata uzi mmoja unaoonekana nje ya uvungu wa kitanda. Sekunde chache baadaye, mlango wa sebuleni ulifunguliwa. Mzee Msafiri aliingia akiwa na uso uliokuwa umekunjamana. Macho yake mzee huyu yalikuwa yametanda kila kona ya sebule ile. Alimkuta Rozanne amesimama katikati ya chumba, uso wake ukiwa ni mwekundu na pumzi zilikuwa zikimtoka kwa tabu. Nani amekuja hapa binti yangu? Hebu niambie. Mbona nimesikia sauti ya kicheko, mazungumzo hapa ndani? Ulikuwa unaongea na nani? Mzee Msafiri aliuliza kwa sauti ya kishindo, akisogea hatua mbili mbele. Rozanne alihisi mwili wake unanata kwenye koo la kinywa. Baba, hakuna kitu baba, nilikuwa naongea na simu ya nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja hivi wa kike kuhusu Sebastian. Mzee Msafiri akamtazama binti yake kwa jicho la mashaka. Unazungumzia simu? Mbona sauti ilikuwa ni nzito kama ya mwanaume? Na harufu hii ya manukato ya kiume, wewe umeitoa wapi hapa ndani? Kabla Rozanne hajapata jibu la kusingizia, ghafla simu ya mzee Msafiri ilianza kuita kwa mlio wa juu. Mzee Msafiri aliingiza mkono mfukoni akaitoa. Alipoitazama skrini, uso wake ulibadilika ghafla. Hasira ilitoweka na nafasi yake ikachukuliwa na mshtuko. Ni daktari kutoka hospitali alikolazwa mumeo Sebastian, naona ananipigia. Rozanne alihisi magoti yake yanakosa nguvu. Baba, kuna nini? Aliuliza kwa sauti ya kunong'ona. Mzee Msafiri akapokea simu ya dokta huyo huku akitetemeka kidogo.
Alo, ndio ni mimi hapa. Unasema? Mungu wangu. Sawa. Sawa dokta. Tunakuja sasa hivi. Hai. Mzee Msafiri alikata simu ile na akabaki ameduaa kwa dakika nzima. Macho yake yalikuwa akitazama ukutani bila kuona chochote. Baba, naomba uniambie kuna nini? Sebastian amepatwa na nini baba? Amekufa? Rozanne alipiga kelele, machovu ya hofu na hatia yakianza kumtoka. Alifikiria kuhusu nesi yule wa mabuti aliyemuona jana. Moyoni akawa anajiuliza kama alifanikiwa kumaliza kazi yake, maanake ni kwamba Sebastian amekufa. Na hapo ndipo mzee Msafiri aligeuka akamtazama Rozanne, sauti yake ikiwa imepoteza ukali, alisema kwa masikitiko makubwa mno. Sijui kitu binti yangu. Daktari amesema kuna hali imetokea ghafla ambayo inahitajika uwepo wetu haraka sana. Na amesema hali ya mumeo imebadilika kwa namna mbaya ambayo hata mwenye daktari hajategemea. Hebu twende, tutajua huko hospitalini. Mzee Msafiri aligeuka na kuanza kuelekea mlangoni kwa haraka mno. Rozanne alimfuata baba yake, lakini kabla hajatoka akatupa jicho lake haraka mno kwenye mlango wa chumba chake. Alijua Rashidi yupo kule chumbani amejificha, na alikuwa anasikiliza kila kitu. Rozanne alitamani kumwambia Rashidi asitoke mpaka waondoke, lakini hakuwa na huo muda. Alijikuta akivutwa na hofu kubwa zaidi, hofu ya kile kilichompata Sebastian. Walipokuwa wakipanda gari kuelekea hospitalini, akili ya Rozanne ilikuwa ikizunguka kama feni. Alikumbuka maua ya Rashidi, pete aliyovalishwa sekunde chache zilizopita, na sasa dharura ya Sebastian. Alihisi kama ulimwengu unamlazimisha kuchagua kati ya maisha yake ya baadaye na Rashidi na dhabihu ya damu ya Sebastian. Sasa kule chumbani, Rashidi mara baada ya kuona kina Rozanne wameondoka, alitoka chini ya uvungu wa kitanda, alisimama katikati ya chumba cha Rozanne, akawa anatazama ile mifuko ya nguo za watoto alizokuwa amenunua. Tabasamu lake Rashidi la mwanzo sasa lilikuwa limegeuka kuwa shaka nzito mno. Sebastian, we ni nani hasa? Na kwa nini hata kama ukiwa ICU bado unavuruga dakika zangu za furaha? Rashidi alijisemea huku akijua kuwa mchezo huu sasa ulikuwa umeingia kwenye hatua nyingine, hatua ambayo huenda hata yeye asingeitawala. Naam, upande wa pili kule hospitalini, harufu ya dawa na ukimya wa korido vilikuwa vikitisha kuliko kawaida. Rozanne na mzee Msafiri walikimbia kuelekea wodi ya uangalizi maalum, huku mioyo yao ikidunda kwa kasi ya ajabu. Kila hatua aliyopiga ilikuwa ni kama vile inasogeza pazia la siri kubwa inayokwenda kufunuka. Daktari, kuna nini daktari? Vipi hali ya mgonjwa? Mzee Msafiri aliuliza kwa sauti ya kutetemeka, akiegemea meza ya daktari. Daktari Mloe alivua kwanza miwani yake, akaisafisha taratibu kwa kitambaa cheupe na kisha alishusha pumzi ndefu. Ukimya ulitawala kwa sekunde chache, ukimya uliomfanya Rozanne ahisi kama miaka imepita. Moyo wake Rozanne ulikuwa ukidunda kwa nguvu kiasi cha kuhisi unataka kupasua mbavu zake. Dokta akasema, karibuni. Keti tu hapo mzee wangu. Na we binti, hebu keti hapo. Daktari alisema kwa sauti ya chini na ya tahadhari. Baada ya wao kuketi, alizitandaza zile picha za ubongo wa Sebastian mbele yao. Hali ya Sebastian ni mbaya kuliko tulivyodhani hapo awali. Kipigo alichokipata kule msituni hakikuwa kipigo cha kawaida. Kulikuwa kuna mgandamizo mkubwa sana kwenye fuvu la kichwa uliosababisha damu kuvuja ndani kwa ndani na kuharibu sehemu muhimu ya ubongo inayohusika na kumbukumbu, utambuzi na udhibiti wa hisia. Kwenye ubongo wake kuna hitilafu. Daktari alitulia kidogo na kisha akawatazama, akaendelea kusema. Muda huo Rozanne ambaye kwa sasa alikuwa ameshaanza kutetemeka mwili mzima. Dokta akasema, tumefanya kila linalowezekana hapa, lakini Uharibifu ni mkubwa mno ambao umefanyika kwenye ubongo wake. Sebastian amepata tatizo la akili ambalo kitaalam kiukweli hali yake ni mbaya. Akili yake imerudi nyuma na imevurugika kabisa. Sebastian hajitambui, hatambui mazingira na hawezi tena kuwasiliana kama binadamu mwenye utimamu. Dokta, kwa hiyo unamaanisha nini? Inamaanisha kuwa hapa hospitali yetu ya mkoa hatuna vifaa wala utaalamu wa kutosha wa kumtibu mgonjwa wenu mwenye athari ya namna hii ya kiakili. Hali yake imekuwa ni kama ya ukichaa kabisa, na anaweza kudhuru watu au anaweza kujidhuru yeye mwenyewe bila kujijua kama anajidhuru. Lazima Sebastian apelekwe hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe kule Dodoma. Hiyo ndio sehemu pekee yenye madaktari wa magonjwa ya akili wanaoweza kujaribu kudhibiti hali yake. Ha, Mirembe. Daktari, unataka kusema kwamba mume wangu amekuwa mwenda wazimu? Mirembe ni kwa ajili ya vichaa, dokta. Sebastian sio kichaa. Alipigwa akinitetea mimi. Mzee Msafiri ilibidi amshike binti yake mkono ili amnyamazishe, ingawa naye mzee Msafiri alikuwa amepigwa na bumbuazi. Mzee Msafiri akasema, dokta, kuna uhakika gani wa yeye kupona akifika huko Mirembe? Sitalidanganya kanisa mzee wangu. Kupona kwa Sebastian ni majaliwa yake Mungu tu. Matumaini ni madogo. Karibia 5% tu ndo anaweza akapona, ila 95% Sebastian nikapatwa na matatizo ya akili. Ubongo wake umepata kovu la kudumu, kovu la milele, kovu la maisha. Tunaweza tukampa dawa ya kumtuliza, hiyo ya kumtuliza asifanye fujo, lakini sio kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Kurejea kuwa Sebastian yule msomi na mwenye akili, hilo naombeni nisiwafiche, ni muujiza ambao sayansi haina majibu nayo kwa sasa. Na hatuna muda. Gari la wagonjwa la kuelekea Dodoma lipo tayari, lakini tunahitaji saini ya ndugu zake, ndicho tulichokuwa tunakisubiri. Daktari akamsukumia Rozanne karatasi ya kijani ya saini, akamwambia, binti, kwa kuwa hakuna ndugu yeyote aliyejitokeza wa Sebastian na wewe ndo mke wake kisheria, lazima utie saini hapa kuridhia mume wako asafirishwe mara moja. Ukichelewa hali hii inaweza ikawa mbaya zaidi. Rozanne alitazama ile kalamu iliyokuwa mbele yake. Mikono yake ilikuwa ikimtetemeka kiasi cha kushindwa kushika. Picha Sebastian akipigwa na marungu kule msituni ilimjia. Kila pigo alilolipata Sebastian ilikuwa ni kwa ajili yake, na sasa yeye ndo alipaswa kutia saini kwenye karatasi ya kwamba Sebastian apelekwe hospitali ya Mirembe huko Dodoma. Rozanne alijihisi kama atatia saini kwenye hii karatasi, maanake ni kwamba anamsaliti mtu aliyempa maisha yake. Rozanne binti yangu, weka saini yako. Mzee Msafiri alimuhimiza binti yake kwa sauti ya chini. Huwezi kumweka hapa Sebastian, ataendelea kuteseka. Mirembe ndo nafasi yake ya mwisho kama alivyosema dokta. Mungu wangu, Sebastian, nakuomba unisamee. Nisamee mme wangu. Rozanne alisaini karatasi ile kwa haraka na kisha alifunika uso wake kwa mikono yake. Alibubujikwa na machozi ya majuto na huzuni isiyokuwa na mfano. Rozanne alijiona kama yeye muuaji, alijiona ni kama msaliti mkubwa. Baada ya saini ile, daktari alitoa ishara kwa manesi. Rozanne na mzee Msafiri walitoka nje ya ofisi na kuelekea kwenye korido inayoelekea mlango wa kutokea nje.
Pale nje, gari jeupe la hospitali lenye maandishi mekundu Mirembe National Hospital Dodoma lilikuwa likisubiri. Injini ikiwa inawaka, harufu ya moshi wa gari na kelele za king'ora zilizokuwa zikifanyiwa majaribio zilifanya mazingira yale yawe ni ya kuhuzunisha. Ghafla, mlango wa wodi ulifunguliwa. Manesi wawili wenye nguvu walikuwa wakisukuma kiti mwendo. Juu ya kiti hicho alikuwepo Sebastian Blake, lakini hakuwa yule Sebastian mwenye mvuto na sauti ya mamlaka. Alikuwa amevalia vazi la hospitali la rangi ya bluu, nywele zake zikiwa zimevurugika na macho yake yakiwa yameganda sehemu moja bila ya kupepesa. Mate yalikuwa yakimtoka kidogo pembeni ya mdomo wake na hakuwa akimtambua mtu yeyote. Sebastian, Sebastian ni mume wangu. Rozanne alikimbilia kuelekea kwake akijaribu kumshika mkono. Sebastian hakugeuka. Alibaki tu kutazama mbele Sebastian kwa macho yaliyopoteza nuru ya utu. Alikuwa ni kama vile sanamu la udongo lililovikwa nguo. Hakuwa na hisia, hakuwa na utambuzi. Alikuwa kama kivuli cha mwanadamu. Dada samani, hatuna muda, tunatakiwa kuwahi barabarani, nesi mmoja alisema kwa sauti kavu akimzuia Rozanne. Walimnyanyua Sebastian kama gunia la mahindi, walimwingiza ndani ya gari la wagonjwa. Rozanne alipiga kelele akianguka magotini kwenye sakafu ya zege ya hospitali. Sebastian, please, rudi tafadhali. Usiniache katika hii hali Sebastian. Sebastian, mimi ni Rozanne. Milango ya nyuma ya gari la Mirembe ilifungwa kwa kishindo. Kupitia kioo cha nyuma, Rozanne aliona sura ya Sebastian kwa mara ya mwisho kabla gari halijaanza kuondoka. Sebastian hakutazama nyuma, alikuwa amefungiwa kwenye ulimwengu wake wa giza na utahira. Ulimweka mbali na mwanamke aliyemlilia. Gari ilianza kuondoka kwa kasi, king'ora kikilia kwa sauti ya kuumiza masikio. Rozanne alibaki akilia kwa uchungu uliopitiliza, aking'oa sakafu kwa mikono yake. Kila mlio wa king'ora ulivyozidi kuwa mbali, ndivyo Rozanne alivyohisi sehemu ya moyo wake ikiondoka kuelekea Dodoma. Mzee Msafiri ilibidi amshike binti yake na akamnyanyua. Alimkumbatia kwa nguvu, lakini hata yeye mwenyewe mzee Msafiri machozi yalikuwa yakimtoka. Safari ya mkoani Dodoma ilikuwa ni ya muda mrefu yenye kila aina ya giza na upweke. Naam, sauti ya king'ora iliyokuwa ikipiga tangu Dar es Salaam ilizimika tu mara baada ya gari lao jeupe kupita katikati ya jiji la Dodoma na kuelekea kwenye milango mikubwa ya hospitali ya taifa ya Mirembe. Sebastian alikuwa amebebwa kama mzigo wa sukari, mwili wake ukiwa hauna nguvu yoyote, huku akili yake ikiwa imezama kwenye lindi zito la njozi ambazo hazikuwa na mwanzo wala mwisho. Ilipofika majira ya saa 11 alfajiri, jua la kwanza la Dodoma lilikuwa linaanza kuchomoza kwa mbali. Sebastian hapo ndipo aliposhtuka ghafla. Alivuta pumzi ndefu na haraka kama mtu aliyekuwa amezama majini na hatimaye sasa akapata hewa. Alishusha sauti ya maumivu yaliyopasua ukimya wa kile chumba kidogo alichokuwa amelazwa. Kitu cha kwanza kilichomkaribisha katika ulimwengu wa fahamu kilikuwa ni maumivu makali mno ya kichwa, maumivu yaliyokuwa yakigonga kama nyundo ya chuma ndani ya fuvu lake. Kila mshipa wa fahamu ulikuwa ukipiga kelele. Alijaribu kuinua mkono wake wa kulia uliokuwa una uzito wa ajabu. Alipogusa eneo la kichwani, mwili wake wote ulisisimka kwa hofu. Hakuwa na nywele, alikuwa kanyolewa upara, upara kweli kweli uliokuwa unateleza ukifanya hivi kama kioo, na katikati ya upara huo bandeji nzito zilikuwa zimezungushwa. Sebastian hakuelewa nini kimemtokea. Alijaribu kutazama mikono yake na miguu yake, ilikuwa imefungwa bandeji karibu kila sehemu ya mwili wake. Yaani mshikaji mwili mzima alikuwa na plasta utazani pancha, na vidonda vilivyokuwa vimeanza kukauka vilikuwa vinawasha na yani vilikuwa vinamuuma. Sasa Sebastian akawa anajiuliza, hapa niko wapi? Alinong'ona kwa sauti kavu iliyokuwa imekwaruza koo lake.
Kwa tabu sana, akitumia nguvu zake zote zilizobakia, Sebastian alijivuta kutoka kwenye kile kitanda chenye godoro la plastiki. Kila hatua aliyokuwa anapiga sakafuni ilikuwa ni mateso. Aliona kioo kidogo kilichokuwa kimebandikwa ukutani kwa ajili ya usalama wa wagonjwa. Alisogea mbele ya kile kioo, akatazama taswira iliyokuwa iko mbele yake. Hey, unajua ile mtu unajitazama kwenye kioo afu unajiogopa? Ndicho kilichomtokea Sebastian. Alipojiona kwenye kioo jinsi alivyo, moyo wake kwanza ulimlipuka kwa mshtuko. Yule hakuwa Sebastian Black anayemjua yeye. Sura yake ilikuwa imepoteza nuru, macho yake yalikuwa yameingia ndani na ilikuwa imezungukwa na weusi. Upara wake kichwani ulimfanya aonekane kama mgeni mbele ya macho yake mwenyewe. Ushai kujiona unajitazama kwenye kioo afu unajikataa, huyu sio mimi? Ndicho kilichokuwa kinamtokea Sebastian. Lakini kilichomshtua zaidi ni vazi alilokuwa amelivaa. Alikuwa kavaa vazi rasmi la rangi ya samawati, vazi ambalo linafahamika kote nchini kama sare ya wagonjwa wenye akili timamu. Sebastian ikabidi ajiulize, kwani hiki ni nini? Mbona sielewi? Yaani kwa nini nimevaa hivi? Alijisemesha Sebastian huku akianza kupumua kwa kasi zaidi. Ina maana nimeletwa Mirembe au? Sebastian alijiuliza. Ina maana mimi kichaa? Alitikisa kichwa kwa nguvu, jambo ambalo liliamsha maumivu makali mno kwenye kichwa chake. Hapana. Hapana. Mimi sio kichaa. Nakumbuka kila kitu. Nakumbuka msitu. Nakumbuka wale watu. Namkumbuka Rozanne. Nakumbuka nilipigwa ili kumlinda Rozanne. Mbona mimi akili yangu iko sawa? Mbona mimi na akili timamu? Inakuwaje wananileta huku? Hofu iligeuka kuwa hamaki. Sebastian alijaribu kufungua mlango wa kile chumba ambacho haukuwa umefungwa kwa nje kwa wakati huo. Alitoka koridoni huku akiegemea ukuta kwa sababu ya kizunguzungu alichokiona mbele yake kilikuwa ni zaidi ya jinamizi. Aliingia kwenye eneo kubwa la wazi, eneo lililozungukwa na kuta ndefu za hospitali ya Mirembe, na hapo ndipo alipopagawa zaidi. Msikilizaji, Sebastian alikutana na mamia ya watu, wote wakiwa wamevalia sare kama ya kwake aliyokuwa amevalia. Kila mmoja alikuwa yuko busy na ulimwengu wake. Mwingine alikuwa akicheka peke yake huku akiwa anautazama ukuta, mwingine alikuwa akihubiri kwa sauti ya juu akilaani miti, na mwingine alikuwa akizunguka kwa duara huku akilia kama mtoto mchanga. Harufu ya mazingira yale, kelele za machafuko ya kiakili na macho yaliyokuwa yamepoteza mwelekeo yalimfanya Sebastian ahisi kama vile dunia imepinduka. Hii haiwezi kuwa kweli. Sasa mimi nafanya nini hapa katikati ya hawa watu? Alijihisi labda bado yuko kwenye njozi, labda lile pigo la rungu kule msituni limempelekea kuzimu. Vichaa wengine walianza kumsogelea wakimshangaa kwa macho ya kutokuona, wengine wakimcheka na kumnyoshea vidole. Sebastian alihisi akili yake inataka sasa kuanza kupotea kweli sasa, kutokana na presha ya mazingira yale. Katikati ya lile kundi la watu aliokuwa amewaona, aliona wauguzi wawili wa kiume wakiwa wamevalia sare zao nyeupe, wakiwa wanatembea kwa utulivu wakikagua wagonjwa. Sebastian bila kujali maumivu ya mbavu wala miguu, Sebastian alitimua mbio kuelekea kwa hao ambao ni manesi wauguzi. Sebastian alipofika pale akawaambia, jamani, nisikilizeni. Nisikilizeni nyinyi wauguzi, nisikilizeni. Alimshika mmoja wa wauguzi yule kwenye bega, sauti yake ikiwa na mchanganyiko wa amri na ombi la kukata tamaa. Wauguzi wale walisimama na kumtazama kwa dharau na mazoea, kwa kuwa walikuwa wamezoea kuona wagonjwa wapya wakifanya fujo siku za kwanza, kwa hawakutaka kuzingatia maneno ya Sebastian. Sebastian akaendelea kusema, jamani, tafadhalini, kuna makosa yametokea. Mimi naitwa Sebastian Black. Mimi sio kichaa na akili timamu kabisa. Nimeletwa hapa kwa makosa. Hebu sikilizeni. Naomba mniendelee utaratibu mimi nitoke. Au nipeni simu nimpigie mke wangu Rozanne. Yeye atawaambia kwamba mimi niko sawa. Sebastian aliongea kwa kasi, maneno yakimtoka mfululizo, huku macho yake yakionyesha ukweli wa nafsi yake. Lakini yule muuguzi aliyeitwa Juma alimtazama tu mwenzake na kutabasamu kidogo. Oya, huyu ndiye aliyeletwa usiku kutoka Dar. Daktari alisema amepata pigo kali mno kichwani. Naona hapa anaona maruerue tu, anajisi ni mtu mwingine.
Sio maruweruwe jamani, mimi niko sawa. Sebastian alifoka, hasira ilimpanda. Nasema ukweli. Mnawezaje sasa kunifungia hapa? Huu ni unyanyasaji. Mimi ni msomi, mimi ni binadamu mwenye haki zake. Muuguzi Juma alimshika Sebastian mkono kwa nguvu, akamwambia, wewe tulia bwana wewe. Kila mtu anayekuja hapa anasema yeye sio kichaa. Hata yule anayeamini yeye ni rais wa dunia anasema ana akili timamu. Rudi ndani ukapumzike. Muda wa dawa bado. No, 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 no. Naombeni mnitoe. Sebastian alijitahidi kujinasua, lakini maumivu ya mwili wake yalimsaliti. Alianza kupiga kelele kwa nguvu ili kila mtu asikie, lakini hata hivyo hakuna aliyejali maneno yake. Yaani ndo kwanza anavyozidi kujitetea, ndo kwanza anavyozidi kuonekana yeye ni chizi kweli. Kebei ya wale wauguzi iligeuka kuwa ukali mara baada ya kuona Sebastian anaanza kuleta fujo mbele ya wagonjwa wengine. Hey, hebu mdhibitini huyo, mrudisheni ndani. Nesi mwingine aliamuru hivyo. Wauguzi wale wawili ambao walikuwa na miili iliyojengeka wakamkamata Sebastian kila upande. Sebastian alipambana kiume akitumia nguvu zake za mwisho, lakini pigo la kule msituni lilikuwa limemwacha na udhaifu mkubwa mno. Walimvuta koridoni huku miguu yake Sebastian ilikuwa inakwaruza sakafuni. Aliendelea kupiga kelele za kuomba msaada, kelele ambazo zilizama kwenye vicheko na makelele ya vichaa wengine. Walimuingiza kwenye kile chumba chake cha kishindo, wakamtupa juu ya kitanda. Sebastian alijitahidi kuinuka tena ili akimbilie mlangoni, lakini kwa haraka mmoja wa wauguzi akamkandamizia kwenye kifua, huku mwingine akiwa anachukua kamba maalum, kamba za ngozi zilizokuwa ziko pembeni ya kitanda. Sebastian akasema, hapana, msinifunge kamba, mimi sio mnyama, tafadhalini, naombeni mnitoe. Sebastian alilia. Safari machozi ya unyonge yalimtoka. Alihisi utu wake ukinyang'anywa. Yeye alikuwa ni Sebastian Black, mwanaume aliyekuwa na ndoto, aliyekuwa na mwanamke aliyemzoea, hata kama ilikuwa ni kwa mkataba. Sasa alikuwa anafungwa kamba kama mhalifu au kama mnyama wa porini. Wauguzi wale hawakusema neno, walimfunga mikono na miguu kwenye kingo za kitanda cha chuma. Sebastian alibaki akihema kwa juujuu, kifua chake kikipanda na kushuka. Mara nesi watatu aliingia akiwa na bomba la sindano lenye dawa ya rangi ya maziwa. Akamwambia, hii itakusaidia utulie. Sawa kijana? Una fujo nyingi sana. Nesi huyo alisema kwa sauti ya ubaridi, na Sebastian akasema, usinichome tafadhali. Sebastian alijaribu kusema, lakini sindano ile ilipenya kwenye nyama ya mkono wake. Alihisi baridi ya hatari ikimsambaa mwilini mwake. Sekunde chache baadaye, ulimwengu ulianza kuzunguka. Sauti za wale wauguzi zilianza kusikika kama ziko mbali sana chini ya maji. Dari la chumba lilianza kupoteza umbo lake. Sebastian alitaka apige kelele. Mara ya mwisho alitaka kusema, akajikuta anatamka jina la Rozanne, lakini ulimi wake ukawa ni mzito kama jiwe. Macho yalianza kufunga yenyewe, huku picha ya mwisho aliyoiona ikiwa ni vicheko vya wale vichaa kule nje na milango ya chuma ikifungwa kwa kishindo cha mwisho. Baada ya dakika kama 5, Sebastian Black alikuwa amelala 444 akiwa mateka wa dawa kali, kamba na kuta nne za hospitali Mirembe, huku ukweli wake ukizikwa ndani ya lebo ya ukichaa. Ebare, sasa inakuwaje? Mbona taarifa za madaktari zilikuwa zinaonyesha ya kwamba mwamba ni kichaa na ikabidi aletwe Mirembe, lakini hapa tunakuja kuona Sebastian sio kichaa, ni mzima. Kuna siri gani hapa imejificha? Au kuna mchezo Sebastian amechezewa nini? Mbona huruma hii? Sebastian ni mzima, sio kichaa. Sasa itakuwaje? Hebu tukutane katika sehemu inayofuata. Mzigo huu mtamu wa Binti Rozanne katika sehemu ya 8. Langu jina naitwa Ankojay Simulizi. Mzigo mtamu kutoka kwake Saidi JR. Asante kwa time yako na nikutakia wakati ulio mwema. Bye bye.